Sawa madam, sio naenda huko mnakuja mnanipa hivyo vinyama vya ajabu ajabu, ndipo na mimi mnipe hata tubandama tufigo. Sio kila siku mnanipa mamifupa mifupa tu madam.
Usijali Mabunyange, hii ni kazi ndogo sana, na mimi naamini Kunambi unamuweza. Huu ndio mwisho wa Kunambi. Mabunyange, Na imani umemjeruhi kwa sababu kichwa chake haujaja nacho.
Naam.
Na imani umemjeruhi.
Mkuu, mimi nimeona nimeshindwa, kwa hiyo naomba niondoke tu mkuu. Bwana rudi zangu kule kule kusimamia misukule.
Eh?
Nimeshindwa mkuu.
Mabunyange.
Naam.
Kwa nini ushindwe Mabunyange?
Mkuu, mimi sielewi, kila ukitaka kuguswa napigwa mashoti tu.
Mabunyange, wewe ndio nakutegemea Mabunyange. Kwa nini uondoke? Na kwa nini ushindwe Mabunyange? Kwa nini? Ah! Mabunyange. Unashusha hadhi ya Kilinge Mabunyange. Tutaonekana sisi ni wadhaifu, na wakati sisi ni watu wenye maguvu makubwa Mabunyange.
Mkuu, ukisikia ule msemo kusema kenge anakimbia maji matone ya mvua anakimbia kwenye maji mengi, ndio hii. Kwa hiyo mimi nimeshindwa mkuu, naomba nirudi tu. Push.
Mume wangu, mimi ulishindwa kuniamini. Mabunyange na leo unashindwa kumwamini? Nilikwambia kabisa kwamba ile nyumba ni nzito sana. Sioni kama kuna sababu yote ya kuweza kumlaumu. Ila isipokuwa basi hata katika ushahidi huu amini kitu tulichokwambia. Ile nyumba ni nzito sana. Hivyo basi haiingiliki kiulaini.
Sawa. Wenenda. Nitajua nini la kufanya. Nitajua nini la kufanya. Mke wangu, mbona sielewi? Ana nini Kunambi? Kunambi anatushinda sisi? Kunambi? Mmekuwaje wafanyakazi wangu? Mmekuwaje jamani? Mnamshindwa Kunambi mtoto mdogo, mnashindwa kumshika na kumtafuna tafuna Kunambi. Kunambi anawashinda na ule weupe. Ah!
Mume wangu, labda mimi ningeomba tu nikushauri kitu kimoja. Mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya kuendelea sisi kumfuatilia Kunambi. Kwa nini tusimwache na maisha yake na sisi tukafanya maisha yetu? Kama mkoba ushachomwa, kilichobaki sasa ni nini? Ni hicho kiti ambacho nakalia. Mume wangu, Ongea na mizimu itusaidie, itusamee, ili mradi wewe tu upewe kibali, utawazwe kuwa ndio mmiliki halali wa hiki kiti.
Hakuna, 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 hilo haliwezekani. Ni lazima Kunambi aje akalie kiti hiki kivyo vyote vile, na kama nyinyi mmemshindwa, basi nitakwenda mimi mwenyewe.
Mume wangu, mume wangu, Kunambi, Kunambi, mume wangu.
Naam, mke wangu. Salama.
Salama mume wangu, mbona umetumia muda mrefu hivyo?
Nilikuwa natwalii kidogo pale. Kwa hiyo nilipomaliza kutwalii nikachukua juzuu nikapeleka sehemu zinapokaa. Vipi lakini upo sawa?
Nipo sawa mume wangu. Kunambi.
Naam.
Unajua nimekaa hapa muda mrefu, kuna vitu nilikuwa na vitafakari.
Vitu gani hivyo mke wangu?
Sasa hivi mume wangu nimekuwa kama mzigo kwako. Na kufanya uendi kazini, huendi msikitini, huendi kuonana na ndugu jamaa na marafiki. Yote kwa sababu yangu. Yaani nimekufanya kama mfanyakazi wangu mume wangu. Mimi roho inaniuma. Humu ndani sasa hivi nimekuwa kama gogo tu. Tena mara mia hata ya gogo likisukumwa linaenda. Mimi hata nisukumwe pia siwezi kwenda. Siwezi kutimiza majukumu yangu kama mke kwako. Kila kitu nimekuachia wewe mume wangu. Hata mambo mengine ulikuwa hustahili kuyafanya, lakini unanifanyia. Sijui kwa nini Mwenyezi Mungu ameamua kunipa mtihani mzito kiasi hiki.
Mke wangu, haijalishi iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, utabakia kuwa mke wangu tu. Na mbaya zaidi au kitu kizuri, mimi na wewe ni mwili mmoja. Na tushakula kiapo kwenye shida na raha tutakuwa pamoja. Mbona upata ugonjwa mdogo hivyo mke wangu? Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Ukijaribu kwenda hospitali, kuna watu wanaumwa kansa. Kuna watu wanaumwa magonjwa hata ukijaribu kuwatazama mara kwanza mara ya pili huwezi. Kikubwa ni kumuomba Mungu tu mke wangu. Na imani Mungu yupo pamoja na sisi. Ndio maana mpaka leo anatupambania na tupigania mke wangu. Hatutaki kukata tamaa mapema mke wangu. Kubwa kupambana tu.
Mume wangu, mimi najua kuna muda unachoka, wewe binadamu unaumia. Mimi naelewa, mimi mtu mzima mume wangu. Halafu hebu acha kujipa matumaini ambayo hatuna uhakika nayo. Mume wangu, mimi siwezi kupona tena. Mimi siwezi kuona tena. Yaani hicho tukatae tukubali. Maisha yangu ndo yameshabadilika, ndo nitakuwa hivi mimi mpaka siku ya kufa kwangu. Simkufuru Mwenyezi Mungu kwa nini amenipa mtihani huu, lakini kinachoniuma mimi mume wangu, hujanifaidi kama mke wako. Sina matunda yote niliyokuletea. Umenioa ili nikulee kama mume wangu, nikupe mahitaji yote kama mke wako, lakini mwisho wa siku nimekuwa mzigo tena kwako. Nimekuja kuwa mzigo tena kwenye maisha yako. Mimi naomba mume wangu Tu nyumbani.
Mke wangu. Mke wangu. Sitaki uniombe kitu chochote. Wala sihitaji kuombwa kitu na wewe. Naelewa hali unayopitia kwa sasa. Najua kila kitu. Naelewa unavyojisikia. Ila imani zetu zipo kwa Mungu. Imani zetu zipo kwa Mola. Usikate tamaa mapema basi. Nipe moyo. Ipe moyo mke wangu. Na imani tutashinda. Niahidi kitu kimoja. Utaruhusu nione machozi yako tena. Niahidi mke wangu.
Sitolia tena mume wangu. Utaona tena chozi langu.
Nakupenda mke wangu. Haijalishi hata ungekuwa katika miguu, umekatika mikono, utaendelea tu kuwa mke wangu. Kwa sababu mimi nimekupenda jinsi ulivyo. Sijapenda macho yako, sijapenda rangi yako. Nimekupenda wewe jinsi ulivyo mke wangu. Nakupenda sana.
Hello.
Vipi mdogo wangu?
Safi, shikamoo dada.
Marahaba, mzima?
Mzima, sijui wewe huko.
Poa, mbona unachelewa kupokea simu hivyo na wewe muda mwingine unaweza kukuta hata kuna kitu kizuri ukachelewa kupata taarifa kwa kuchelewa kupokea simu.
Nilikuwa ndani basi simu nikameiacha huko jikoni. Vipi shemeji yangu mzima?
Hebu tuachane na hayo kwanza, afu utaniuliza baadaye. Sikiliza mdogo wangu nikwambie.
Ndio.
Ninavyokuambia dakika hii ninataka uanze kupanga nguo zako.
Ndio.
Uingie kesho asubuhi na mapema, utoke huko mpaka nafika mida fulani kabla giza kuingia umefika huku niliko mimi dada yako.
Mbona ndefu hivyo? Kuna nini dada? Mbona unanitisha?
Siku Huku ni kwema, ila isipokuwa kuna kazi yangu moja nataka uje unisaidie kwenye zile kazi zetu zile.
Kwema huko? Mpaka nimestuka nikajua sijui nini.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nakutegemea mdogo wangu. Unajua dadako mpaka nakupigia simu kukupa dharura kama hiyo, ujue kweli nakuhitaji kweli kwenye hii kazi yangu.
Sawa.
Kwa hiyo naomba kesho hakikisha mapema safari yako inaanza.
Nimekuelewa mama yangu, sijali hilo limeisha. Yaani hiyo mbona kazi ndogo sana? Yaani imeshaisha hiyo. MS kazi imeisha kabla hata sijafika huko.
Sasa jisahau, afu simu usichaji, afu kesho hiyo nijue si utafikaje kwetu.
Napeleka chaji bwana. Yaani hivi sasa hivi mguu huu na yaani ninavyotoa huu mguu. Naenda kwa Muha naipeleka hiyo simu chaji.
Basi sawa, haina shida mdogo wangu, mimi nakusubiri na nakutegemea sana. Na hii issue hii usimwambie mtu yoyote kama kuna issue tunaikuja kufanya mimi na wewe. Wewe aga, waambie kabisa dadangu kanipigia simu, ninaenda kumsalimia. Full stop.
Haya sawa, nimekuelewa mama.
Haya basi, hapa nikikata simu tunatoa taarifa upande wa pili hapo nyumbani.
Haya sawa.
Haya.
Haya, bye.
Bye.